Baadhi ya wananchi wamesema kuwa bei ya mafuta imekuwa kubwa, hali ambayo imesababisha uendeshaji wa maisha ya kila siku kuwa ngumu.
Kwa jina naitwa Matayo Ngokorome. Niliyeko hapa mimi ni mdau wa hii biashara ya mafuta ya alizeti. Kikubwa zaidi kilichosababisha upungufu huu ni mavuno yalikuwa machache mwaka jana. Serikali ichukue jukumu hili kupitia Wizara ya Kilimo, iwape watu elimu vijijini kwamba walime.
Kwa majina naitwa Sadiki Chalo. Katika biashara hii ya chipsi, viazi vimepanda sana bei, mafuta, nyanya, kila kitu yani kimepanda bei. Kwa hiyo imetuasili sisi wafanyabiashara kuongeza hadi bei ya chips kavu. Tulikuwa tunauza 1500, sasa hivi tunauza 2000. Na chips mayai tulikuwa tunauza 2500, sasa hivi tunauza 3000. Mafuta yapungue bei, pia na vitu vingine vizidi kupungua.
Naitwa Josia Nia Ndogo, ni mfanyabiashara wa mafuta kama ambavyo mnaona hapa. Mafuta kidogo yamekuwa haba kulingana na mbegu zinakuwa adimu. Kwa kifupi mbegu hazipatikani. Na ndio maana unakuta hata wateja wengi kuna changamoto, wateja wanakuwa hawapatikani kwa sababu wanakimbia bei. Kwa hiyo tupo tu kuhakikisha tunajitahidi kutafuta mafuta lakini bado hayapatikani huko tunakopata. Gharama sasa hivi lita 5 ni 23,000, lakini lita 3 14,000. Awali ilikuwa 15,000 lita 5 na 10,000 ilikuwa lita 3. Lakini tofauti na sasa hivi, sasa hivi imepanda sana.
Ringo Iringo ni mwenyekiti wa chama cha wasindika mafuta ya alizeti Tanzania, ameelezea chanzo cha kupanda kwa mafuta kupikia hapa nchini.
Kumetokea uhaba wa mafuta ya kula ndani ya nchi na vile vile kupanda kwa bei kwa mafuta ya kuliko kupelekea kupanda kwa bei ya mafuta ya kula ndani ya nchi. Hii inatokana na matumizi makubwa ya mafuta ya kula ndani ya nchi na ukuaji wa soko la mafuta ya kula ndani ya nchi na nchi ambazo zimezunguka kwa maana ya ukanda wa Afrika Mashariki pamoja na SADC ambazo kwa kiasi kikubwa zinategemea nchi yetu. Tokea sasa hivi kutokana na uwekezaji mkubwa sana wa viwanda ndani ya nchi, kumetokea mahitaji kwenye viwanda vya kusindika vyakula ya mafuta ya kula ndani ya nchi na ukuaji wa soko la mafuta ya kula ndani ya nchi na nchi ambazo zimezunguka kwa maana ya ukanda wa Afrika Mashariki pamoja na SADC ambazo kwa kiasi kikubwa zinategemea nchi yetu. Lakini vile vile pametokea sasa hivi kutokana na uwekezaji mkubwa sana wa viwanda ndani ya nchi, kumetokea mahitaji kwenye viwanda vya kusindika vyakula. Hii imepelekea sasa mahitaji ya soko yawe makubwa. Na kwa bahati mbaya sana mwaka jana tulikuwa na mvua kubwa sana na ndefu za masika ambazo zilipelekea baadhi ya maeneo uharibifu kwenye mashamba. Tunahitaji sisi uwezo wetu miaka mitatu iliyopita, miaka miwili iliyopita tulikuwa tunazalisha tani 110,000, 180,000 kwa mwaka. Lakini sasa hivi tunazalisha tani 205,000. Hiyo tumeongeza uzalishaji. Ni uzalishaji ambao si mdogo sana. Na mahitaji yetu ya ndani bado ni tani 570,000.
Lita moja mafuta ya kupikia kwa jiji la Dodoma imepanda hadi shilingi 4500 kutoka 3000 bei ya awali.